Umeona kinachotokea? Mmeona kinachotokea? Ukimwaga maji kwenye mafuta, kinachotokea ni hicho. Tumeona vizuri eh? Kwamba hata zile chembe chembe za mafuta zilizodondoka chini zinawaka, si ndio?
Naam, ni mafunzo kwa vitendo yakiendelea ambapo mkuu wa jeshi la zimamoto wilaya ya Mkuranga Bwana Francis Oscar Chunji ameitaka timu ya maokozi kuzingatia usalama wao kwanza ili kufanikisha ufanisi mzuri wa kazi hiyo.
Zinasababisha moto unatokea.
Chunji ambaye pia ni mkaguzi msaidizi wa jeshi hilo aliyasema hayo wakati wa kufunga mafunzo ya maokozi yaliyoandaliwa na kikosi cha skauti wilaya kwa kushirikiana na jeshi hilo la zimamoto wilaya ya Mkuranga.
Nimewaomba kwanza timu ya maokozi kuwa makini kwa kuangalia usalama wao kulingana na aina ya janga au tukio. Inatokea wakati mwingine timu ya maokozi waokoaji wengi wamekuwa wakipoteza maisha. Sasa sisi katika kitu ambacho tumekisimamia na kukielekeza katika timu hii ambayo imeenda kuundwa ni umakini, usalama kwa mwokoaji kwanza. Nafikiri ndio.
Mafunzo hayo ya siku mbili yalilenga kuunda timu ya maokozi wilayani hapa na kuwapa mbinu mpya na elimu ya ufanisi wa kazi hiyo ili kuweza kudhibiti majanga na matukio mbalimbali yanayoweza kujitokeza katika siku za usoni. Naye kamishna wa skauti wilaya ya Mkuranga Bwana Rajab Sakasa alisema mafunzo hayo ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya skauti wa Afrika, na kaeleza kuwa mbali na kupatiwa mafunzo hayo ya usalama, vijana hao pia wamepewa mbinu na elimu ya kupambana na maadui watatu, yaani ujinga, maradhi na umaskini, ili wakimaliza shule na kuingia mtaani waweze kuwa mfano bora na sio kuwa mzigo kwa taifa.
Lakini pia vijana wa kutoka shule za sekondari na shule za msingi wao wamejifunza namna ya kukabiliana na maadui watatu kwa maana ya ujinga, maradhi na umaskini. Kwa sasa wao tumejikita sana katika kuwaelimisha juu ya kupambana na maradhi. Chama cha Skauti tuna sera inayoitwa Safe from Harm kwa lugha ya wenzetu, ikiwa na lengo ya kuwapa elimu vijana namna gani watakavyojilinda na kuwa salama.
Awali akifunga mafunzo hayo, mkuu wa wilaya Mkuranga Mheshimiwa Philibert Sanga aliwataka vijana hao kuwa wazalendo na kuepukana na kujiunga na vikundi vya kihalifu ikiwemo vikundi vinavyojihusisha na uuzaji na matumizi ya madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya. Na unaposafirisha madawa ya kulevya lazima utaonjeshwa, na unapoonja huonji mara moja, utaendelea, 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 baadaye unakuwa na wewe ni mtumwa wa madawa ya kulevya.
Sanga aliwataka vijana hao waliohudhuria mafunzo hayo kuwa mabalozi wazuri wa skauti na kuachana na vitendo vyenye viashiria wa upotofu wa maadili na uvunjifu wa amani ikiwemo matumizi ya madawa ya kulevya.
Msitumike kwenye biashara ya madawa ya kulevya. Skauti mzuri ni yule ambaye anazuia matukio mabaya kama hayo yasiwepo. Jambo la pili, watoto na wanafunzi wanatumika kwenye michezo mibaya ya kamari.
Nao wanufaika wa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Mafunzo haya yanaweza kunisaidia hata nikiwa nyumbani, shuleni, kwa jinsi nishajua nini nifanye wakati kuzima moto, na nijue moto huu ni wa aina gani na natakiwa nizime kwa nini. Kama ni moto wa mafuta natakiwa nizime kwa kutumia mchanga, kama ni moto unaotokana labda kwa miti nizime kwa kutumia maji.
Mafunzo hayo yalifanyika katika kambi iliyowekwa katika shule ya sekondari Dondani na kushirikisha vijana 298 wa kike na wa kiume kutoka katika shule za sekondari na msingi za wilayani hapa pamoja na vijana wa mtaani. Mimi ni Damian na hii ni Mkuranga DC.